Mara zote huwa namsihi Mungu anipe kitu cha kunena, hasa tunapoingia majira mapya.
At times, I ask God to give me something to speak, especially when in new seasons.
Sasa wakati napanga somo langu la leo,
When I was preparing my today's sermon,
kagundua kwamba kuna siri ambayo imejificha nyuma ya maisha ya watu wengi.
I realized a secret that is hidden behind people's life.
Sasa hii siri nataka tuifichue leo, na ikishafichuka njia yako ya baraka itakuwa wazi.
This secret, I want us to expose it today. Once it's exposed, your door for blessing will be very open.
Amina.
Amen.
Kwenye maisha ya watu wengi sana, wana roho zinaitwa roho za kufuatilia maisha yao,
In life of most people, there are spirit, monitoring spirits that monitor their lives.
ambazo zinaweza kuwafuatilia mpaka wanakoenda na kutoka.
They can monitor wherever they are going in and out.
Na hizi roho ndo zinawahubiria kwenye masikio yao kwamba labda hujafunguliwa, kwa sababu zao hizo roho zipo maalum kwa ajili ya kuwasumbua sumbua
These spirits, they preach them to their ears that maybe you have not been delivered. Those spirits, they are special to disturb people
ili uonekane ulichokifanya ni zero.
so that what you have done must be seen zero.
Nataka nikwambie hivi, Yesu alimaliza msalabani, au wengine hawana nguvu.
I want to tell you, Jesus finished it at the cross. The others, they have no power.
Ni wewe ndani yako kuamua kuwaondoa.
It's you inside to choose to take them out.
Nadhani kama sio Jumatatu ni Ijumaa, nilikuwa nafundisha magereza ya kiroho na vitu kama hivi.
On Friday, I taught about spiritual prisons.
Lakini wakati nafundisha nikakwambia kuna kitu nilikisoma alafu nikakiacha.
When I was teaching, I told you, there's something I read, and then I left it.
Wangapi wanakumbuka?
How many remember?
Nilisoma mstari fulani alafu nikamwambia ngoja nisiingie huko, hiyo ni yenyewe ni somo lingine.
I read certain scripture. I said, let me go there. It's another sermon today.
Sasa leo lile niloliacha nataka nilimalizie hapa ili tumalizane na hayo mambo.
I want to finish the sermon that I remember, that we may finish all those things.
Linaitwa askari wa kiroho kwenye malango yangu ya baraka.
Spiritual soldiers at my doors of my blessings.
Tutarudi pale pale kwenye Isaya 42.
We go back to Isaiah chapter 42.
Kuna vitu tutavigusa pale alafu tuende kwenye point.
There are things I'll touch there.
Isaya 42
Isaiah chapter 42,
mstari ule wa 22.
verse 22.
Kuna vitu utavigundua. Mstari wa 22. Nisomee Isaya 42 mstari ule wa 22. Soma kwa sauti.
Isaya 42
Mstari ule wa 22.
mstari wa 22, tasoma katika jina la Yesu.
Ndio.
Biblia inasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa.
Ndio. Umeona? Anasema lakini watu hawa, maana yake hawa watu wanaongelewa wako mahali fulani.
But these people, they are in certain place, these people.
Amina. Wako mahali fulani.
They are in certain place.
Na huyu mwandishi anawaongelea watu anaowaona.
And the writer speaks about the people he can see.
Si unanielewa?
Do you understand?
Ni kama mtu aje hapa kanisani alafu akae pale juu aanze kuandika, anasema watu hawa, sio wale, hawa.
It's like a person can come at church, sit there and starts writing down. Says, these people, not those ones.
Manake yeye yuko nao pembeni na anaandika habari za watu wanaowaona.
This, that means him. He can be behind and is writing concerning the people he can see.
Wangapi mnanielewa?
How many understand me?
Mnanielewa vizuri?
Do you understand?
Yaani kwamba huyu mwandishi alikuwa yuko miongoni mwa wale watu, japokuwa inawezekana alikuwa si kama wale watu, lakini mwandishi wa mstari huo alikuwa yuko na wale watu.
The writer was among those people, even though he was not like them. But the writer of this scripture was among those people.
Ndio maana anasema lakini watu hawa, maana yake anawaona.
But these people, you can see them.
Ni kama mtu aje hapa akae hapo kwenye speaker anaandika, anasema lakini watu hawa.
Like someone can come, sit there at the speaker, writes down, he say, but these people, if he was outside, you could have said those people.
Angekuwa ameandikia nje angesema lakini watu wale. Wangapi mnanielewa?
How many?
Lakini watu hawa
But these people
ni watu waliofanyaje?
are people
Walioibiwa na kutekwa.
Namba moja, wameibiwa.
that have been robbed.
Na kutekwa.
Aha, sasa sio tu ameificha, lakini anaamua kuiteka, anaficha huku. Na akishaiteka manake iko kwenye ulinzi.
Have been captured.
Ehe.
Wote wamenaswa katika mashimo.
Na sio tu ameificha kwenye sehemu ya wazi, naamua kuitoa hapa, si nilikuwa nimeficha, napeleka huku.
Not open place. I snare it in holes.
Huko chini kabisa. Ehe.
Wamefichwa katika magereza.
Sasa na kwenye shimo kule anajengwa kama jengo lingine.
In holes. They have a certain building.
Ndani ya jengo kumechimbwa shimo.
Inside the building, there's a hole.
Hao watu walipoibiwa wakafichwa, namba moja.
They have dug holes. But these people were stolen.
Namba mbili, wakatekwa.
They were hidden. They were captured.
Namba tatu, wakafanyaje?
Wanaswa katika mashimo.
They've been snared in holes.
Wakanaswa kwenye mashimo kule. Sio tu wamenaswa wako huru.
Not only in holes, they are free.
Wanakuwa kama Meshaki, Shadraka na Abednego walipotupwa kwenye tanuru la moto, hawakuwa huru, wako huru.
They're like Meshach, Abednego, and Shadrach. When they were thrown in furnace of fire, they were not free.
Biblia inasema walifungwa kamba miguu na mikono ndio wakatupwa.
The Bible says they were bound with ropes on the legs and hands.
Kwa hiyo hao wako kwenye shimo lakini bado wamenaswa, kuna kamba imewafunga au kuna mtego fulani kama wale wavua samaki.
Then they were thrown. These people are in holes. They are snared. There's a rope bound to them. There's a certain snare, like the fishermen.
Kuna ile mitego inanasa samaki inaitwa kokoro.
And those hook
Yaani samaki alikuwa anapita zake, kokoro linapita naye.
that catch fish. The fish was just passing, and the hook catches the fish.
Kwa hiyo yule anapokuwa mle samaki anajitahidi kutoka, ndio kokoro inazidi kumkaza, inazidi kujizungusha.
When the fish is trying to come out, the hook continues to fasten.
Kwa hiyo ananaswa mle vizuri.
Snared again.
Alafu baada ya kunaswa,
After being snared,
Wamekuwa mawindo.
sasa baada ya kuwa wamenaswa, sio kwamba wako tu huru.
they're not free.
Kuna kitu kinaitwa mawindo.
That's not called the prayers.
Wanaowinda sio aliyewateka, sio aliyefanyaje. Maana yake kuna kikosi kingine kinachohusika na kuwawinda hawa, kwamba walionaswa ikitokea mtu kapata njia yoyote akajinasua, anakutana na mtu anayemuwinda.
There's another group that becomes predators. Anyone gets out away and comes out,
Mtu huyu anayemuwinda kwa lugha ya kawaida anaweza kuitwa askari.
meets the
Wangapi mpaka hapo mnanielewa? Askari.
soldier.
Kama ni mnyama mwindaji, na yeye ni askari wa wanyama pori.
It's an animal. It's a hunter and hunts wild animals.
Sasa kwenye maisha kuna watu ambao adui aliwateka.
In life, there are people that enemy has captured them.
Kwanza aliwaiba kwa sababu sio wa kwao.
He stole them because it doesn't belong to them.
Alituiba kwa Mungu, aliiba baraka zako, aliiba kipawa chako, au aliiba muonekano wako, au aliiba elimu yako.
He stole us from God. He stole our blessings. He stole your talent. He stole your appearance. He stole your education.
Ile elimu baada ya kuiba anaiteka.
That education after stealing, it captures it, hides it in halls and in prison.
Baada ya kuiteka anaificha kwenye mashimo na kwenye gereza, alafu anatafuta wataalamu waliosomea kuwinda au kulinda, wanawekwa, ambao tunaitwa askari wa kiroho.
It looks for specialists who are specialized in hunting their place. They are called spiritual soldiers.
Lengo au askari wanaowinda wana jina lao na wanamfuatilia.
The goal, these soldiers who are hunting, they have their name and they follow that person because you have been told, watch after this person not to leave.
Sababu kama umeambiwa linda huyu mtu asitoke, unamuinda, unamlinda, akitoka tu unamrudisha.
When he leaves, you return the person.
Manake wewe unakuwa kama spy, kama montale, unamfuatilia nyayo zake, analala wapi.
You become like a spy, you monitor. You follow the feet where he sleeps.
Ni kama mfungwa.
You are like a slave, the spiritual soldier.
Askari wa gereza anakuwa anawinda wafungwa asije akatoroka, anaangalia wamekula, walienda kulima nje, wote wamerudi, mnaingia kwa hesabu.
He looks at these people have eaten. They went to dig outside.
Au wanaitwa askari wa kiroho.
You enter into numbers. They're called spiritual soldiers.
Sasa mtu wa aina hii hata akitoka akaenda kufanya kazi Marekani, Uingereza, China, Japani kusoma, kwa sababu huku ni mwindwa, anawindwa.
That's certain kind of person. You go to work in America, England, China, Japan, because they're being hunted.
Hata akienda kule wanawasiliana kwamba kuna mtu wetu hapa alikuwa amewekwa chini yetu, ametutoroka, yuko kwenye nchi yako.
If you go away, they communicate. There's a person will be under us. He has sneaked into the country.
Askari wa kule watasaidiana kumshughulikia.
The soldiers there will help to do that person.
Ndivyo ilivyo kwenye ulimwengu wa roho.
That's how it is in the realm of spirit.
Kuna watu wengi wanasema nikienda Ulaya natoboa, lakini alipoenda Ulaya hajatoboa, akatobolewa.
There are most people who go to Europe, Europe,
Kwa nini? Kwa sababu huku aliondoka akiwa mawindo.
not able to prosper because he left here as a prey.
Hao wanaitwa askari wa kiroho ambao ndo leo inabidi ushughulike nao unapoanza mwanzo wako mpya, wasiwepo wote.
They are called spiritual soldiers. That to deal with them. If you start your new beginning, they won't be there.
Amen.
Ungechapa makofi, glory. Shida sio wewe kufunguliwa.
The problem is not about you being delivered.
Shida sio wewe kufunguliwa.
The problem is not about you being delivered.
Hata Petro alipofunguliwa, malaika alihakikisha anampitisha kwenye mawindo yote na milango yote, kwa sababu alijua akimfungua tu akamwacha, wakati anatoka alijua gerezani mle kuna maaskari wanaitwa askari wa kulinda, askari lindo.
Even Peter, when he was delivered, the angels made sure he took him out through all the handles and the doors. Because when I just untie him, there were soldiers who were supposed to watch.
Wangekutana naye mlango wa pili kabla ya mlango wa kutokea, wangemrudisha Petro wapi?
They could have met him a second door. They could have returned him back to the prison.
Gerezani. Kwa hiyo na Mungu alikuwa na hekima, alimpa yule malaika ufahamu, akahakikisha anamkamata Petro.
But God had wisdom. He gave the angel understanding. He held Peter.
Biblia inasema wakapita kwenye lindo la kwanza, wakapita lango la pili, na hata lango la tatu la chuma kwenda kwenye nje ya mji.
They passed on the first gate. They passed the second gate, and third gate, the road to go to the city.
Kuna watu mmefunguliwa lango la kwanza, lango la pili, lakini mkaachwa.
There are people who have been unbound. Second door, and you have been left.
Wale wanaowinda wakawarudisha.
Those who hunt took you back today.
Leo Bwana asema hivi, Roho wa Bwana yu juu yangu, naye amenitia mafuta katika siku ya leo, sio tu kukuishiria njiani, ila utatoka kwenye mawindo yote na utakuwa huru, na mwanzo wako utakuwa mpya kwa jina la Yesu.
The Lord says, the Spirit of God is upon you. He has anointed you this very day. Not to live on the way, but you go out of the hunt and you'll be free. And your beginning will be very new in the name of Jesus Christ.
Amen.
Yes.
Ndio maana Biblia inasemaje?
That's why the Bible says,
Mmeponya jeraha za watu wangu kwa juu juu tu, mkisema amani amani, wala hapana amani.
we have healed people's wounds. You say peace, but there's no peace.
Mwambie jirani yako askari wa kiroho.
Tell your neighbor, spiritual soldiers.
Mwambie jirani yako askari wa kiroho.
Spiritual soldiers.
Shida nyingine, askari wa kiroho unajua wamesimama wapi?
Another problem, spiritual soldiers. Do you know where they are standing?
Maana dereva yeyote siku hizi mpaka kuna application ukiweka kwenye simu, ukibonyeza hivi unaendesha, inakuonyesha wapi kuna torch.
Any driver, now this application, when you place that phone, you press, you can drive, and you tell you where there is torch.
Kwa wale askari wanakumulika na application yako ya kwenye simu inamdetect.
Those soldiers,
Yani mnatafutana.
the car will dictate.
Unaambia hapo mbele mzee kuna torch, anapunguza.
They'll tell you ahead, there's a torch, and they'll slow down the speed.
Na akipunguza akipita anashangaa kuna majamaa wametoka tu polini hivi.
When they slow down the speed, see the people coming out of the forest.
Wanasema ah, nishawaweza.
They'll tell you, I've defeated them.
Ukishajua askari traffic amesimama wapi, hapa unaanza kujipanga, unapiga mkanda vizuri, unaangalia vizuri site mirror yako imekaaje.
When you realize where the traffic is, you start arranging yourself. You put on the seat belt.
Sasa watu wengi, malango yetu ya baraka, maisha yetu, cha kwanza kinachotuponza, hatujui askari wa kiroho wa adui zetu walioko upande wa pili kuzuia baraka zetu.
Most people, our doors of blessings, our lives, first, that puts us back. We don't know where the spiritual soldiers from our enemy.
Kwanza hatujui wamesimamia wapi.
Those who are standing against our blessing.
Kwa hiyo tunajikuta ile baraka inakaribia kutokea,
We don't know where they are standing at. You find the blessings are almost, and they stop.
stop. Wale ni kama traffic, anajua kabisa wiki ijayo unalipwa cheki.
They know very well, next week, you'll be paid a check.
Unaanza kupanga mipango.
You start making plans.
Ikiwa imebaki masaa mangapi, anainua mkono.
They just raise up hands and stop.
Cheki wanakuambia sijui imeenda wapi, imepita wapi.
They tell you chokers appear.
Unaanza kufuatilia mwezi mwingine.
You start following the next month.
Ikikaribia tena, kumbe ulishatoka, ulimkwepa wa Morogoro na unaenda Mwanza.
When it's almost, you are at Morogoro, you are going to Mwanza.
Dodoma unakaribia, ni mwezi unafuata sasa.
You find you are almost Dodoma the next month.
Unasema sasa hapa ni mji, naingia mjini, naanza kuona hata unashangaa.
And enter the new city, and there is a blockage.
Muda unaenda, unaenda mji mwingine.
Time is moving. You go to another city, there's blockage, and the year is over, and visions are lost there.
Mwaka unaisha, maono yanapotea. Leo kila askari wa kiroho kwenye malango ya baraka zako ninambomosha kwa jina la Yesu.
Every spiritual soldier in the doors of your blessing, I break him down.
Yes. Yes. Watu wengi
Most people
wanacheleweshwa kwenye baraka zao.
are delayed in their blessings, not because they don't know how to pray or they don't fast, but they don't know their enemies where they are located, so they may escape.
Sio kwamba wajui kuomba, sio kwamba wafungi, ila wajui maadui zao wamesimamia wapi ili waweze kuwakwepa. Na wengi wanasema pepo kufa. Yesu hakuua pepo.
People say demons died. Jesus not killed demons.
Yesu alifukuza pepo.
He chased them away. He casted them.
Ukiua askari ni kesi kubwa.
If you kill a soldier, it's a very big case.
Lakini kumkwepa askari hauna kesi.
But to escape a soldier, you don't have any case.
Sio ngapi mnanielewa?
Do you understand?
Traffic akakusimamisha hivi ukamgonga, pu, kesi, au si kweli mwanasheria?
If you smash a traffic, it's a case.
Lakini askari ukagundua yuko pale, alafu wewe ukacheza michezo yako ukamkwepa hajakukamata.
You realize the soldier is at a certain place, and you play your games, and you escape. He doesn't arrest you.
Kumkwepa sio kesi, ila kumuua ni kesi.
It's not a problem, but to kill him is a case.
Ndivyo walivyo hao mapepo wanaotumika kwenye idara ya askari kwenye upande wa roho.
That's how demons are, that are used in the department of soldiers, in the realm of the spirit.
Ukimuua pepo kuna kesi kwenye ulimwengu wa roho.
If you kill a demon, there is a case in the realm of the spirit.
Na wanasimamia maandiko. Hata mfasi wako Kristo hakutuua, kwa sababu sisi kesi yetu iko siku ya mwisho ya hukumu.
And they stand the scripture. Even Jesus, your follower, did not kill us, because our case is the last day of judgment. We are not being judged now.
Hatuhukumiwi sasa hivi, wewe unatuuaje?
How can you kill us?
Kwa hiyo unafungua milango ya kesi kwenye ulimwengu wa roho.
You open doors of case, the realm of the spirit.
Kuna watu mna kesi nyingi rohoni za kuua mapepo.
There are people who have a lot of cases in the spirit of killing demons.
Ua, ua.
Kill.
Ndio maana vita haiishi.
That's like the battle is never over.
Toka umeanza kuua mapepo ndio biashara inazidi kuanguka, ndio maisha yanazidi kuwa magumu.
Since you have started killing demons, the business keeps backsliding.
Kumbe unapoua pepo kwenye ulimwengu wa roho, unafaili Keko, unafaili wapi, unafaili Kirumba, unafaili pale, mapepo yanakusanyana, yanakushtaki.
The life keeps on getting hard. When you kill demons, in the realm of spirit, you have a fire in Keko, you have a fire in different regions. They come together and report you.
Kweli baba.
Sema fire!
Say, fire!
Fire. Na tunaposema fire tunasema yaue. Fire tunaachilia moto.
Doesn't mean you kill them.
Maana yake kama wako mahali ni kama ile nasa tochi yao.
Release fire. If they are somewhere,
Wanasema wametukamata wanakimbia.
like the antenna, they've arrested us, they run away.
Mwambie jirani yako, uko tayari?
Tell your neighbor, are you ready?
Uko tayari? Watu wengi sana
Most people,
wanaweza wakajiona kwamba sisi tuko sawa, lakini hauko sawa.
you might think, we are okay, but you're not okay.
Ndio maana unaweza ukaona mtu anaanza kitu ana shauku kweli.
You see someone begin something with great passion.
Nataka nifungue hapa duka la madawa, hospitali, anatafuta frame, anakarabati, analeta mafundi, ana nini.
I want to open a chemist, hospital, lots of frame, does all the renovation immediately.
Ghafla kila kitu amefanya, ameshaweka kama milioni 300 hapo au 200.
You have invested With 200 million or 100 billion.
au 100. Ghafla unaanza kumuona anaamka saa 2, saa 3.
When the person wakes up at 8, are we not going to see the builders?
Leo uendi kuona mafundi? Ah, acha waendelee tu. Sio wewe.
It's not you.
Ulishanyoshewa mkono wa trafiki pale.
There's a hand that has been stretched.
Spidi imekata. Mwanzoni na sasa hii project naanza, unaleta vifusi kala weka.
In the beginning, I see this project.
Ghafla moyo unaanza ku sasa kijana, hebu nenda kaangalia mafundi hao wanaendelea au wamelala.
Suddenly, go and look at the builders.
Utanipigia simu. Kesho yake kijana anamwambia, mzee leo mimi niko busy. Ah, basi acha tutaenda kesho kutu.
Say today I'm busy.
Moyo unaanza kufa. Wewe unafikiri ni wewe.
You think it's you.
Na pengine hata mkeo kama ni mwanaume akikwambia hivi baba fulani, yani umeacha tu ule mradi umeacha.
And maybe your wife. They ask you.
Achana na mimi bwana.
You just left the project.
Wewe utakuwa una roho wewe. Wewe uone nilivyo busy, niko busy kila mahali busy.
You have a spirit. Don't you see how busy?
Wewe uone ubize wangu, una huruma kabisa. Wewe si uende. Kwani cha kwangu peke yangu si uende?
Go. Is it only mine?
Nenda kaangalie.
Go. Go and look.
Yaani wewe unaniambia tu, nenda kaangalie bwana.
You are telling me. Go and investigate.
Hala. Wewe unakasirika unasema huyu mume wangu ananijibu sio anakujibu vibaya.
Says my husband is rude.
Kwenye ulimwengu wa roho kuna askari kaishanyosha mkono.
In the realm of speed, there's a soldier who has stretched the hand.
Stop, punguza speed.
Just reduce the speed.
Speed limit.
Your speed limit.
Hapa mnatakiwa mtembee 80.
You're supposed to move at 80 kilometers.
Nyie mlianza na 120.
How did you start at 120?
Muda mfupi tu mmeshainua nyumba, mnataka kuweka nyumba ya pili.
In short term, you want to build the second house.
Wewe wanakupunguzia utembee speed 20.
They reduce your speed.
Wengine mmepunguziwa mnatembea 0.5.
Others, you are walking at 0.5.
Ndio mwendo mnaoenda.
The speed you are moving at when you started 100, and the speed has been reduced.
Wakati mlianza na 100, ghafla speed imepungua. Wengi hapa wanajiuliza, Rolinga umeniona? Nimekuona, ndio maana nakwambia.
Most of you asking, did you see me Rolinga? I've seen you, that's I'm asking.
Kanyaga mafuta. Mwezi wa 8 ni mwezi wa overspeed.
Month of August is overspeed month.
Yeah. Overspeed new beginning.
Yes. Overspeed month of beginning.
Overspeed new beginning.
Overspeed of the beginning.
Unatembeaje kizembe hivyo?
How do you walk lazily? Hallelujah.
Mtume Paulo anasema nalitaka kuja kwenu mara ya kwanza na mara ya pili, shetani akanizuia.
Apostle Paul, I wanted to come to you the first time and second time, but devil hindered me.
Sasa jiulize, kama Paulo alizuiliwa, wewe umezuiliwa mangapi?
Ask yourself, if Paul was blocked, how many things have been blocked in your life?
Mwambie jirani yako, wewe umezuiliwa mangapi?
How many things have been hindered in your life?
Kuna watu mna maono ya ajabu sana.
There people have big visions.
Kuna watu Mungu ameweka vitu vikubwa ndani yenu.
God has placed big things inside you.
Kuna watu mna nyota za ajabu.
You have big stars.
Yaani mmezaliwa na kibali cha ajabu.
You have been born with big favor, but your favor was stolen.
Lakini kibali chako kiliibiwa. Sio tu kiliibiwa, kinatumika mahali.
It's being used somewhere else,
Yes.
Na hauna namna ya kukichukua.
and you don't have any way to take it back.
Na hauna namna ya kukipata.
You don't have any way to have it because it has been hidden on this page for soldiers.
Kwa nini? Kwa sababu kimefichwa na kimewekewa ulinzi wa askari. Kuna watu mmezaliwa mkiwa wadogo, mlikuwa mna kibali cha ajabu, mlikuwa mna akili darasani za ajabu.
There are people have been born. When you are small, you had favor. You are very brilliant at school.
Lakini leo maisha unayoishi, wale uliosoma nao wakikutana na wewe wanakushangaa.
But today, the life you are living today,
Kweli kweli.
your schoolmates, they get surprised at you.
Kuna watu mlikuwa yani mna akili, wengine mnaonyesha majibu, lakini mliowaonyesha majibu wamefaulu na wako mbali, lakini wewe unahangaika.
You are very brilliant. You could show answers, but the people who show the answers, they are successful and very far. But you, you are wondering.
Ni kweli.
Kuna namna fulani kuna namna fulani hiyo namna walioichezesha, na Mungu ana namna fulani hivi ya kukusaidia.
There's a certain way they have played with your life. There's a certain way they've used. God has a certain way to help you.
Nataka nikwambie,
I want to tell you,
ni mara chache sana kuwakuta wanafunzi uliosoma nao waliokuwa wanakuaga wa kwanza darasani wakiwa wana maisha ya juu sana.
it's very few times to find students who are second mates and are first, find them having good life.
Ni kweli. Ni kweli.
Wangapi wanasema kweli kabisa?
I mean, I can agree with this.
Wanafunzi wengi waliokuaga vichwa darasani wanakuwa wa kwanza, wa pili, wa tatu.
Most students who are very brilliant, who are first, second, third, you know this one is head.
Yaani unajua huyu ni kichwa. Yaani kiletwa hesabu anabomoa.
When they bring mathematics, they just
Wengi ukubwani kule maisha yao huwa ni ya kuhangaika.
click it out. Most of them, when they grow up, in their lives they wander.
Lakini wale walikuwaga, yani unasema hivi jamaa anavuka form 2, unashangaa ghafla limeingia form 2.
But those who are, can they move,
Unasema hivi anafaulu kuingia form 3, unashangaa ghafla yumo.
they're being pushed. This person going to pass, they find somewhere else
Hivi huyu jamaa, unashangaa. Baadaye unakuja kukutana naye jamaa ulijua alilifeli, anakuambia niko pale mlimani nachukua degree ya sheria, anakuambia degree ya engineering.
later. Because the person was failed. Tell at Mlimani, I have a degree in law.
Unasema ndugu yangu, akili ulipataga wapi wewe?
I'm having a degree in engineering. Ask, where did you get this mind from?
Mbona ulikuwaga tunakusaidia? Wengi mliokuwaga na akili, wengine mko hapa na wapiga kabisa.
Most of you are very brilliant.
Wengi mnaishi maisha ya kawaida.
Most are just living a normal life.
Tutoe mfano. Nani ulikuwaga unakuwa wa kwanza darasa la kwanza mpaka la saba, sekondari?
Used to be number one. Until from class 1 to 7, secondary, used to top up.
Sekondari
In secondary,
form 6, yani ulienda na max division 1.
from 6, yeah, division 1.
Sasa hivi una milioni ngapi kwenye account?
How many millions do you have in your account?
Eti nani ulikuwa unakuwa wa kwanza? Mwalimu, eti mwalimu, sasa hivi una gari?
Who used to be number 1? Do you have a car now?
Wangapi unawafahamu kabisa ulikuwa unawasaidia?
How many do you recognize used to help?
Na leo wana maisha makubwa kuliko wewe.
Today they have better lives than you.
Ni kweli? Ulikuwa unakuwa wa kwanza?
Used to be the first.
1. Umekuja na gari?
Do you come with a car?
Umekuja? Yaani aliyekuwa anakuwa wa kwanza amekuja kwa mguu kutoka Afrikana.
He's been number 1. He can walk by foot from African.
Njoo. Wengi.
Most people,
Wengi wetu tulikuwa na akili darasani.
most of us who are very brilliant in classrooms, our parents did not know the manners to keep us, the spiritual soldiers.
Wazazi wetu hawakujua namna ya kutulinda. Askari wa kiroho wakatulinda kama mawindo na wakatubadilishia.
They kept us like prey and they changed.
Leo haijalishi una umri gani, zile akili ulizokuwa nazo na mahali ulipotakiwa kufika na hujafika, watoto wako wataenda maradufu in the mighty name of Jesus Christ.
Doesn't matter how old you are, the knowledge that you had, and where you're supposed to reach it, you have not reached. Your children will go twice the name of Jesus Christ.
Nasema hivi, mahali ambapo ulitakiwa kufika na adui akakuzuia.
The place where you're supposed to reach, and the enemy blocked you.
Mtume Paulo anasema nilitaka kuja kwenu mara ya kwanza
Apostle Paul, I wanted to come the first time
Yes.
na mara ya pili,
and the second time,
Yes.
shetani akanizuia.
devil
Yes.
Kama kuna mahali ulitakiwa kufika na shetani alikuzuia, mwambie shetani ulipiga hesabu vibaya, kwa sababu uliponizuilia
hindered me. If there's a place you're supposed to reach, and the devil blocked you. Tell devil, you miscalculated. Where you blocked
Yes.
watoto wangu watazidi maradufu.
my children will go extra twice in the name of
Come on. Shadama Rosakaya.
Yes.
Jesus Christ.
Nasema kama ulitakiwa kuwa mahali fulani na shetani akakuzuia,
I'm saying, if you're supposed to be certain place, and the devil blocks you,
Yes.
alikuzuia akujua Yesu yupo, alikuzuia akujua Mungu yupo.
he blocks you, you didn't know Jesus Christ is there. You didn't know God is
Yes.
Sasa wewe ulipozuiliwa, watoto wako,
where you have been blocked. Your
Yes.
zile baraka ulizozuiliwa kwa watoto wako zitaenda kutokea maradufu
children, those blessings for your children, they are going to
I
zaidi.
be twice in the name of
receive.
Watoto wako wataenda extra
Jesus. Your children
I
mile,
will go extra twice.
receive.
wataenda an ordinary
Will go
I
level,
ordinary levels.
receive.
wataenda extraordinary.
Will go extraordinary levels.
I receive. Yes.
Yes. Na kama bado una nguvu, umekumbuka mapema, nataka nikwambie kuanzia tarehe ya leo, kila kilichozuiliwa kitaenda kuachiliwa maradufu kwa jina la Yesu.
And if you still have power, you are strong. You've remembered earlier, I want to tell you, beginning today's date, whatever has been hindered will be released twice in the name of Jesus Christ.
Ah, yeah, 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 yeah.
Biblia inasema japokuwa mwanzo wako ulikuwa mdogo sana, lakini mwisho wako nitauzidisha kama nyota za angani, kama mchanga wa pwani.
The Bible says, even though your beginning was very small, but your end, I will exceed like stars of the sky, like the sand of the
Yes.
Nataka nikwambie baada ya leo, mwanzo wako huu wa kuanzia leo
ocean. I want to tell you, after today, your beginning
Yes.
mwezi wa 8 unaenda kuzidishwa kama mchanga wa pwani,
today, August, is going to be multiplied like the sand of the
Napokea.
kama nyota za
ocean,
I
angani.
like the
receive.
Na yeyote aliyehusika kukuzuia, askari aliyetumwa kukuzuia, leo ana nafasi kwako,
stars of the sky. And anyone who was caused block you,
Yes.
kwa sababu ipo mamlaka ipitayo mamlaka yake, na
he doesn't have chance in your life, because there is a authority that is above all authority,
Thank you, Lord.
itamuondoa kwenye njia ya baraka zako,
and they will take you
Thank you, Lord.
na safari yako itakuwa rahisi.
out of the way and your
I receive that.
In the mighty name of Jesus Christ.
journey will be easy. Katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Mwambie jirani yako walipiga hesabu vibaya.
Tell your neighbor, they miscalculated.
Mwambie jirani yako walipiga hesabu vibaya.
Tell your neighbor they miscalculated.
Yes. Anasema nalitaka kuja kwenu mara ya kwanza na mara ya pili, shetani akanizuia.
Says, I wanted to come to you the first time and second time. Devil hated.
Kuna watu mlitaka kwenda mahali, wengine mlitaka kufika kiwango fulani, wengine mlitaka kujenga nyumba, mlitaka kuajiriwa, kusoma, kupata PhD, kupata masters, kupata degree, lakini shetani akazuia.
There are people wanted to go somewhere. You wanted to go certain level. You wanted to build house. You wanted to be a bride, to learn, to have PhD, to have masters and degree. But devil hindered.
Mahali ulipozuiliwa leo nakutoa ulipozuiliwa, nakwambia
The place have been hindered today, I'm bringing out where you have been hindered.
Yes.
safari iendelee.
Ah, yeah, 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 yeah.
And that journey should continue, I'm telling you today.
Nasema nakutoa mahali ulipokuwa stagnation, mahali ulipokuwa umeshikiliwa, mahali ulipokuwa umezuiliwa.
I'm bringing out where you have been stagnant, place you have been held, the place you have been hindered.
Ipo mamlaka ipitayo mamlaka yote, na mamlaka hiyo mtawala wake anaitwa Yesu Kristo.
There's authority above all authority. And that authority is Jesus Christ.
Yes.
Ninakutoa mahali
I'm bringing
Napokea kwa jina
uliposhikiliwa,
out where you have been
la Yesu.
alafu nakwambia safari iendelee,
held. I said, the journey continue.
Ah, yeah, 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 yeah.
safari iendelee,
The journey continue.
Napokea kwa jina la Yesu.
safari iendelee,
The journey continue.
Napokea.
safari iendelee.
The journey should continue.
Napokea. Yes.
Saidia huyo mama.
Can see deliverance in the name of Jesus Christ.
Lima sataya. Kuna watu mlitakiwa mwende mbali.
There are people supposed to go very far.
Kuna watu mlitakiwa mfike mbali.
There are people supposed to reach far.
Na hiyo kesi muhusika sio Mungu.
And that case, the source is not God.
Muhusika ni askari wa kiroho ambaye anatenda kazi kwenye ulimwengu wa damu na nyama na yuko hapa.
The source is a spiritual soldier who is at work in this world of flesh and blood, and is here.
Yes.
Wewe kuna watu mlitakiwa kufika mbali.
The people are supposed to go far.
Lakini anasema najua ni mipango ya Mungu. Nani kakwambia?
This is God's plan. Who told you?
Mipango ya Mungu.
God's plan.
Anasema mimi ni Mungu ninawaziayo mema siku zote.
Says, I'm God who has good thoughts for you all days.
Na anasema moyo wa Mungu haupendi kumtesa mwanadamu.
God's heart doesn't like human being to suffer.
Wewe unafikiri ni Mungu?
You think it's God.
Angalia malaika anaenda kwa Daniel.
Look at the angels. Goes to Daniel.
Anamwambia Daniel, sikiliza.
He tells Daniel, listen, your case, the source is not God.
Kesi yako muhusika sio Mungu. Kesi yako ni muhusika ni mkuu wa anga la Wajemi.
Your case, the source is
Maana yake kulikuwa kuna askari kwenye anga la
the
Yes.
Daniel ambaye Daniel anaomba yenyewe anazuia.
soldiers at the sky of Daniel. And Daniel was praying, but he was there blocking.
Daniel analetewa majibu yenyewe linazuia.
Daniel got answers, but he's there blocking.
Malaika alipopata upenyo upenyo akaja kwa Daniel.
When angels got the breakthrough, he came to Daniel.
Malaika anampa ripoti Daniel kwamba nalipokuwa analeta majibu yako mkuu wa anga la Wajemi alinizuia.
He gives Daniel a report that when I was bringing your answers, the leader of the sky blocked me.
Ilibidi atokee askari msaidizi anaitwa Mikaeli aje kunisaidia, ndo nimekuletea majibu hapa.
Helper, soldier came, Michael, came to help me. And that's how I brought you answers.
Na wewe inawezekana kwenye anga la mafanikio yako
And maybe in the sky of your blessing,
I receive.
kuna muhusika anahusika.
there's a source.
Yes, Daddy.
Yes. Kesi hiyo
That case,
muhusika sio Mungu.
the source is not God.
Kuna kesi ambazo muhusika ni Mungu, kama kesi ya Ayubu.
There are cases that the subject is God, like the case of Job.
Kama kesi ya yule kijana tangu kuzaliwa akiwa kipofu.
The case of that
Yesu anamwambia baba hakutenda dhambi wala wewe, ila hii kesi ni Mungu ili mwana wa Mungu atukuzwe katika udhaifu wako.
big boy.
Kuna kesi za hivyo hatukatai, lakini kesi yako is different.
There are some cases you can't deny, but your case ni tofauti.
I want to tell you today, your setback is for your comeback.
Nataka nikwambie leo, kurudishwa kwako nyuma ni kwako kuinuliwa tena,
And today you are going to come back again.
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
unaenda kurudishwa tena,
Yes. Iwe unataka hautaki, mahali uliposimamiwa, ukasimamishwa, ukazuiliwa, mradi umeingia kwenye jengo hili, haijalishi umetaka au hutaki, haijalishi umeletwa na mama yako au baba yako au rafiki yako, madam umeingia hapa, safari lazima iendelee.
whether you want or not. Wherever you have been stood on, you have been told, you have been hidden. Even though this building, whether you want or not, whether it's your mother is brought your father or your friend, though you are here, the journey must continue.
Yes. Ah, yeah, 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 yeah.
Mwambie yako kesi ya Daniel.
Tell me about Daniel's case.
Angalia kitabu cha Daniel ile sura ya 10.
For the book of Daniel, chapter 10.
Mungu anamwambiaje?
What does God tell them?
Yule malaika anamwambiaje Daniel?
Does the angel tell Daniel?
Anamwambiaje Daniel? Sura ile ya 10.
The book of Daniel, chapter 10,
Yes. Daniel ile sura ya 10.
Daniel sura ya 10.
Anzia ule mstari wa 11.
from verse 11.
Daniel sura ya 10 mstari wa 11. Biblia inasema, akaniambia, E Daniel, mtu upendwaye sana,
Akaniambia, Daniel, mtu upendwae sana. We ni mtu upendwae sana na Mungu, ndio maana uko hapa.
God is beloved by God.
Nasema wewe ni mtu upendwae sana na Mungu, ndio maana uko hapa.
You are a person who is greatly beloved by God, and that's why you are here.
Amen.
Daniel, mtu upendwae sana.
Oh, Daniel, man greatly beloved.
yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwimawima,
Ndio maanake leo inabidi usimame kiwimawima, upambane na huyo askari.
Today you need to stand upright and fight against that soldier.
Malaika anamwambia Daniel, ukasimame kiwimawima.
Angel tells Daniel, stand upright.
Ishu ya askari wa kiroho kwenye malango ya baraka sio ishu ya kuomba kistaarabu, ni ishu ya kuamua ndani yako na kuamua kusimama kiwimawima kwenye vita hiyo.
The case of spiritual soldier at the doors of your blessing, not the issue praying calmly. You need to choose from yourself and decide to stand upright in that battle.
Yes, Daddy.
maana kwako nimetumwa sasa.
Maana kwako nimetumwa sasa.
Nimetumwa sasa.
Anamwambia kwako nimekufikia leo, lakini haikutakiwa nifike leo.
I've reached to your place today, but we're not supposed to reach today.
Kuna watu Leo mnayoyapata mnakuja kushuhudia.
There are people today, what you are seeing today, you are coming to testify.
Kumbe mlitakiwa myapate miaka 5 iliyopita.
You're supposed to get them 5 years back, and you think that time you receive the miracle.
Wewe unafikiri ndo hapo umepata huo muujiza. Malaika anamwambia nimetumwa sasa leo, lakini haikutakiwa nije leo, ilitakiwa nije siku 21 zilizopita.
Angel tells Daniel, I'll be sent today, but when you're supposed to be today, you're supposed to come 21 days the past.
Kuna watu sasa, mshukuru Mungu nimenunua gari.
You say, I'm thanking God I've bought a car.
Una miaka 80, una miaka 45, 60, 50.
You have 80 years. You have 45, 60, 50.
Unakuja na kushuhudia na gari.
You are coming to testify, I have a car.
Hilo gari watoto wa chuo kikuu wana gari kubwa kuliko lako.
University children sell such cars.
Maanake wewe unashuhudia, wengine wanashangaa. Wanasema huyu mama, huyu baba alikuwa wapi?
People are surprised. This father, this mother, where was she or he?
Kumbe kuna wakati ulizuiliwa.
There's a time you are hidden.
Ulizuiliwa.
Time you are hidden.
Kuna vitu vingine vikitokea kwenye maisha yetu, wakati tunashuhudia watu wa duniani wanatushangaa, hili nalo la kushuhudia, mbona hizi normal?
There are things that happen in our lives. When you testify, people from the world, they ask, are you supposed to testify?
Mbona mimi ninavyo?
It's normal.
Nashukuru Mungu ndo nimejenga nyumba hapa leo.
I'm building house today.
Nyumba yangu chumba kimoja na sebule, kuna na AC ndani.
One bedroom house. There's AC inside.
Kijana ametoka chuo mlimani pale.
A university graduate.
Anakuambia yani mimi tayari na nyumba, AC nimeizoea.
They tell you, I already have a house. I have AC, I'm used to it.
Anasema nimekuja sasa.
Said, I've come now.
Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka.
Ndio. Na alisimama nikitetemeka.
Ndipo akaniambia, usiogope Daniel, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu
Usiogope Daniel. Kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipowaza, ulipotia moyo wako ufahamu, kwa lugha nyingine ulipowaza tu
From the first day that you set your heart to understand, when you just thought that I should
kwamba niombe,
na kujinyenyekeza mbele za Mungu
pray,
na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa.
wako, maneno yako yalisikiwa.
Nataka nikwambie hivi, Mungu anasema kabla sijakuumba kwenye tumbo la mama yako nalikujua, na kabla hujatoka nalikutakasa, nimekuita kuwa nabii wa mataifa.
I want to tell you, before I created you, from your mother's womb, I knew you. And before you came out, I sanctified you. I've called you to be a prophet of the nations.
Hakuna mtu ambaye Mungu amemruhusu kuja duniani kwa mistake, by a mistake.
There is a person God has allowed to come to the world by mistake.
You are here by purposely.
Uko hapa kwa kusudi la Mungu.
Yaani kila mtu anayekuja duniani amekuja amebeba kusudi.
Each person comes to the world is carrying God's purpose.
Ndio leo duniani tunaita kila mmoja amezaliwa na nyota yake.
So everyone is born on stars.
Nyota maana yake kusudi la Mungu duniani.
That means God's plan in the world.
Sasa kuna watu unapofika duniani kusudi la Mungu linabadilishwa,
There are people, when you reach the world, God's purpose is changed. It's stolen.
linaibiwa, wengine linaibiwa, unaanza kutaabika.
Others, it's stolen. You start suffering.
Leo kila mtu ambaye kusudi la Mungu liliibiwa, lilipindishwa, lilichukuliwa, unaanza mwanzo mpya, litarudishwa.
Today, every person whom God's plan has been stolen, has been changed, has been robbed, you are starting a new beginning, it will be returned.
Yes, I receive.
Toka ulipotia moyo wako kuomba, Mungu alifanyaje?
Since that time, you had thought to pray.
Na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa,
Na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa.
nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako.
Nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Yaani siku tu umewaza hujaanza. Maana yake Daniel alipowaza, kama hapa tunapoanza kuanza tunawaza ibada ya tarehe 8.
That day you thought, when Daniel thought, you are thinking about the service of A.
Tangu nilipopata wazo, Mungu alisikia tangu siku hiyo ya wazo, kabla hata hatujaomba, na alishajibu.
Since I received the thought, God heard since the same day before we prayed, and God answered.
Lakini kuna watu wanaitwa askari wa kiroho kwenye malango ya baraka zetu.
But there are people called spiritual soldiers at the doors of our blessings.
Daniel alipokuwa, kulikuwa kuna mlango kati ya yeye na majibu aliyotumwa Mungu yaje.
Where Daniel was, there was door between him and the answers God sent.
Pale angani pale ulikuwa ni mlango.
At the sky, it was a door.
Na alipokuwa pale kwenye ule mlango alikuwa amesimama askari anaitwa mkuu wa anga la Wajemi.
When he was there at the door, there was a soldier called the sky leader of Persia.
Anasubiria Daniel ameshaomba, majibu yanakuja lini?
He was waiting, he has prayed, the answers are coming today.
Yako hapa. Yalipokuja pale akazuia.
When the answers came, he heeded.
Anamwambiaje?
Mstari wa 13, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi
Ndio. Lakini mkuu, tena huyu alikuwa askari mkuu. Yaani kama kuna maaskari, kuna mkuu wa kituo.
He's a great soldier.
Kwa hiyo hata watu wanaoshughulika na matatizo yetu kutuzuia, wanatofautiana viwango askari.
Those who deal the problems, they have different levels.
Askari atakayezuia pasta hapo Elisha ni tofauti na askari atakayezuia mshirika.
The soldier is going to block Pastor Elisha is different from the one who blocked a believer.
Kwa sababu wewe akiletwa askari wa kawaida, mafunzo yako ya kikomando utamshinda.
And they bring just a normal soldier. With your summons of the commander, you defeat the soldier.
Sasa huyu aliyeshughulika na Daniel alikuwa anajua uwezo wa Daniel.
The one who dealt with Daniel knows Daniel's ability.
Kwa hiyo aliletwa mkuu.
They brought prince, a chief,
Mkuu. Mwambie jako mkuu. Uwezo wako wa ufahamu hawezi kuletea mtu mwenye uwezo wa chini wa ufahamu.
the ability of understanding. They can't bring someone who has lower ability of understanding.
Yaani leo ukiwa labda una kesi yoyote haitatokea.
If you have a certain case, it won't happen.
Hawezi kuleta mtu mwenye uwezo kama wa kwako, wanaleta zaidi.
You can't bring someone who has same ability with you.
Kwa sababu wanajua mbinu zako, wanajua tekniki zako.
They'll bring someone who is more.
brilliant than you.
Sasa uwezo wa Danieli wa kiroho, hakutakiwa kuja askari wa kawaida, haitakiwa kuja mkuu.
So Daniel's ability in spirit, just not a local soldier. The chief was supposed to come.
Ulize jirani yako, una uwezo gani?
What ability do you have?
Una uwezo gani?
What ability do you have?
Kiwango chako ndio anatumwa mtu wa kukuzuia mwenye kiwango cha zaidi yako.
Your level. The sent person who is above your ability, the chief of the sky,
Anasema mkuu wa anga la nini?
Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi
Mkuu wa ufalme. Tena alikuwa ni mkuu wa ufalme.
was the prince of the kingdom.
Maana yake kulikuwa kuna ufalme. Ufalme unakuwa na mkuu alafu una msaidizi.
There's a kingdom.
Yaani tusema mkuu wa ufalme wa Tanzania ni mama yuko pale.
There's a chief and the assistant. You see, the chief of Tanzania is the mother there.
Hapa chini ana watendaji wengi sana.
But there are so many workers.
Sasa fikiria vita ya Danieli ilikuwa inahusisha mkuu wa ufalme.
Just look at Daniel's warfare to concern the chief of the kingdom.
Muulize jirani yako, vita yako nani muhusika?
Ask your neighbor, your battle, who is the subject?
Cha kwanza, ili umshinde askari wa kiroho, kwanza lazima ujue muhusika wa vita yako ana kiwango gani.
First, to defeat the spiritual soldier, you must know who is the subject of your battle. What's the level do they have?
Wengine wahusika
Others, the subjects,
ni watu wa karibu sana na nyie,
are very close to you.
watu wa karibu mno.
Very closest.
Ndugu mmoja alikuwa ananipa ushuhuda, ananiambia,
One brother gave me a testimony.
niliwahi kuota ndoto mtu amevaa mavazi ya jeshi.
I had a dream.
Anambia mimi baba yangu, anambia mimi sikujui baba yangu.
Someone asked
Akamwambia kama unijui utaona ufanikiwe.
soldiers' clothes.
Maana yake huyo moja kwa moja kwenye ulimwengu wa roho, vita yake muhusika ana kiwango cha jeshi.
The ring was spirit. The battle, the subject as soldiers' level.
Muulize jirani yako, unajua kiwango cha muhusika anayetesa maisha yako?
Do you know the level of the subject is making you locked?
Unajua kiwango cha muhusika anayekuzuia? Kiwango cha muhusika anayezuia.
The level of the one who is blocking you.
Leo Mungu ukienda nyumbani akuletee ndoto, amfunue wazi muhusika na kiwango chake.
Today, as you go home, may God bring a dream and expose the subject and the level
Mkuu wa ufalme wa Wajemi
of your persecutor, the chief of the kingdom of Persia
alinipinga siku 21.
alinipinga, alinizuia, alinipinga.
Alinipinga.
Maana yule malaika anataka kupita huko, anamzuia, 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 anamzuia mpaka hali ikazidi.
was hindering until
Maana yake kama yule malaika asingeomba msaada mbinguni akatumwa malaika Mikaeli, maana yake biashara ya majibu ya Danieli ingeishia pale.
if that angel could not have asked for help from heaven and sent angel Michael, that means the business of Daniel's answers would have ended there.
Leo vitu vingapi umeviomba kwa Mungu na Mungu amejibu, lakini havijakufikia?
Today, how many things you've prayed to God, God had answered, but they have not reached to you.
Mungu hajanijibu. Kumbe Mungu alishakujibu, lakini kuna askari wa kiroho.
God has not answered. God answered long time ago, but the spiritual soldier,
Kuna watu mmeshajibiwa, shida ni askari wa kiroho.
there are people have been answered already. The problem is a spiritual soldier.
Mungu labda mimi hili jambo Mungu amechelewa.
God maybe.
Hamna.
God has delayed.
Nataka nikwambie leo tukipiga leo utashangaa kuna miujiza yako mingi iko pending.
No, I want to tell you, to do any strike. Be surprised. There are so many miracles that are pending.
Ikianza kuachiliwa.
When they start releasing them,
Hey! Ikianza kuachiliwa mwezi wa 8.
releasing,
Kuna watu leo mkipasua mtashangaa kesho muujiza, kesho kutwa muujiza.
there are people doing your blast. You'll be surprised tomorrow, miracle.
Nini sijui hiki kimetokea, hiki kimetokea, si umeitwa sehemu fulani, si umepandishwa cheo wapi, si umeitwa pale, si umekuwa pale.
This has happened. Because somewhere you have a title, they've been promoted.
Yaani mpaka utashangaa.
Until you be surprised.
Usifikiri ni muujiza, hapana.
Don't think it's a miracle.
Ni vitu vyako vilikuwa vimezuiliwa, sasa pamepasuliwa, vimeachiliwa.
They are your things that have been hindered. Not has been blasted, and they have been released.
I receive.
Haleluya.
Amen.
Mkuu wa ufalme wa Wajemi akanifanyaje?
Alinipinga siku 21.
Alinipinga siku 21, wengine miaka 21. Mama mmoja alikuja, alishuhudia, alikuwa tasa miaka 20 ngapi?
A certain woman gave a testimony.
22, 23. Mpaka mtoto aliyemzaa ana mjukuu.
She couldn't give birth for 21 years, and she had a grandson.
Yaani mtoto wa kwanza mmoja tu aliyezaa, mtoto kazaa mtoto, mama hajazaa tena.
The firstborn. Even the child gave birth and the mother didn't give birth.
Alipopigwa tu power,
After prayer.
ghafla mama akabeba mimba. Yaani mama ana mimba na mwanae ana mimba. Yaani mjukuu analingana na anayemfuata mama yake.
Now the mother was pregnant and the grandson was pregnant. The grandchild.
Mwambie jirani yako leo
Tell your neighbor today,
Leo
vitu vyako lazima viendelee.
your things should continue.
vitu vyako lazima viendelee.
Sema vitu vyako lazima viendelee.
Vitu vyako lazima viendelee.
Your plans should continue.
Uko tayari kila kitu kianze upya?
Are you ready for everything to begin anew?
Amen.
Kianze upya.
To start anew?
Yaani naposema mwanzo mpya, sio mwanzo mpya unarudi kuanza zero.
When I say the new beginning, you are not starting from zero.
Maana yake pale ulipozuiliwa tunaanza upya kuanzia pale, njia iko wazi.
I mean from where you ended. You begin there. You begin there. And go on.
Yes.
The way is open.
Oh.
Akanizuia, akanipinga siku ngapi?
And he stopped
21.
21.
for 21 days.
Bali tazama, huyo
Basi tazama,
Now see,
Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele,
huyo Mikaeli mkuu anapigana na mkuu. Umeona? Si unaelewa? Aliyemzuia Daniel alikuwa ni mkuu wa ufalme wa Wajemi.
the one who was stopping Daniel was the chief of the Persians.
Alafu aliyekuwa analeta majibu hakuwa mkuu wa malaika wa vita.
It was not that the leader of the angels.
Kwa akamzuia. Ikabidi wa apply nguvu kutoka mbinguni ili mkuu wa malaika wa vita aitwaye Mikaeli aje kupigana na mkuu wa ufalme wa Wajemi.
Now they had to apply power from heaven. So the chief, the leader of war, the angel of war, Michael, should descend and fight the prince of Persia.
Leo nataka nikwambie, kama anayeshughulika na maisha yako ni mkuu wa falme fulani, tuna apply mkuu wa malaika fulani aje kumbamuza huyo.
I want to tell you today, he who is involved in your life, wherever the chief of whatever, we are calling an angel of war to fight that leader.
Yes. Amen.
It's because the superior one talking to the superior one.
Ndivyo ilivyokuwa kesi ya Daniel. Mkuu wa ufalme alizuia maombi ya Daniel kwa sababu zake.
The chief prince of Persia stopped the prayers of Daniel.
Huyu akaja kupita pita, hamna. Akatafutwa mkuu.
Now we had to look for a leader of angels.
Mkuu wa nini?
The chief one,
Wa wale wakuu wa malaika wa mbele wa vita, Mikaeli akaja.
the general, the front, the leading angel, Michael.
Ndio huyu malaika akapita kuleta habari. Nataka nikwambie hivi,
He's the one who came and brought
kesi yoyote kwenye maisha yako ambaye anayekuzuia ni mkuu wa ufalme wowote, nina apply mkuu wa falme zote anaitwa Yesu Kristo.
whatever case you have in your life. Who is stopping you? Whatever, who is stopping you?
Atakuja kwenye kesi yako, na
Jesus is going to help you.
Yes.
yeyote aliyesimama kwenye malango ya baraka zako ataondolewa in the mighty
Whoever stands in the doors of your blessing
Ah, yeah, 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 yeah.
name of Jesus
moved in the name of
Yes.
Christ.
The mighty name of Jesus.
Hakuna aliye mkuu kuliko Kristo.
There is no one who is superior to Jesus.
Yeye anaitwa Bwana wa mabwana,
He is the Lord of Lords,
Yes.
Mfalme wa wafalme.
King of Kings.
Jina lake ni Yahweh.
His name is Yahweh.
Jina lake ni Erikibo.
His name is El Gibor.
Jina lake yeye ni Niko Niliyeko. Huyo ndo atakuja
Yes.
That I am.
Ah, yeah, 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 yeah.
kukupigania wewe kwa jina la Yesu. Mwambie jirani yako, hakuna falme yoyote
Tell your neighbor, there is no kingdom
Kuna
wala mkuu wa falme yoyote atakayemshinda mkuu wa falme wa falme zote, anaitwa Yesu Kristo.
or the prince of any kingdom who will defeat you. Who will defeat you when you have the King of Kings, who is Jesus Christ.
Ungechapia Yesu makofi.
Clap hands for Jesus.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwambie jirani yako, mimi si kama wao.
Tell your neighbor, I'm not like them.
Mimi sio kama wao.
Mimi nina mkuu wa wakuu.
Na mkuu wa
I have the King of Kings.
Nina mfalme wa wafalme.
na ufalme wa falme.
King of Kings.
Mwambie kesi zetu zinaweza kufanana, lakini mimi si kama wao.
Our cases might be similar, but I am not like them.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwambie jirani yako, walinzi au askari wa kiroho kwenye malango ya baraka zangu.
Tell your neighbor, the guards or the soldiers, spiritual guards at the doors of my blessing.
Na hakuna namna yoyote unayoweza kuingia kwenye baraka zako kama hilo eneo limezingirwa.
There is no other way that you can enter into your blessings if that area is surrounded.
Yesu akasema hakuna mtu anayeweza kuingia kuchukua vitu, kuteka vitu kwenye nyumba kabla hajamshinda mwenye nguvu anailinda pale.
Jesus said, no one can break in and take captivity of your house before binding the superior one who is guarding you.
Si unaelewa?
Are you understanding me?
Hebu soma Luka pale uangalie.
Can you read the book of Luke?
Unawezaje kuingia
How can you enter?
kwenye nyumba ya mwenye nguvu na kuchukua vyake kabla hujamfunga mwenye nguvu huyo kwanza?
How can you break in the house without tying the superior one?
Umeona? Luka sura ya 11 mstari miwili mmoja tu, mstari wa 21 na 22.
Luke chapter 11.
Luka sura ya 11 mstari wa 21 na 22.
Ndio. Ndio.
Biblia inasema, mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake alindapo nyumba yake,
Mtu mwenye nguvu. Ndio. Alindapo, maana yake huyu ameweka ulinzi, askari.
There are guards.
vitu vyake vi salama.
Vitu vyake vi salama.
Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye
Mtu mwenye nguvu kuliko yeye. Leo na apply mtu mwenye nguvu kuliko yeye, anaitwa Yesu Kristo.
The strong man. You need a person who is stronger, who is Jesus Christ.
Aende mahali ambapo baraka zako zimelindwa, alafu amshinde na baraka zako ziendelee kwenye maisha yako.
He can go where your blessings are held, so that your blessings can flow in your life.
Ehe.
Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda,
Ndio. Atakapomwendea na kumshinda,
amnyang'anya silaha zake zote
amnyang'anya silaha. Maana yake huyu ni askari, ana silaha.
And he will take back the weapon. This is the person with weapons.
Amnyang'anya silaha zake zote
Now you take away all the weapons.
alizokuwa akizitegemea
alizokuwa akizitegemea
na kuyagawanya mateka
The weapon
na kugawanya mateka yake.
yake.
and distribute his captivities.
Leo wangapi mko tayari Yesu aende kabisa ukagawanye mateka ya adui zako?
How many of you are ready for Jesus to come and take your captives?
Maana yake huyu aliteka vitu vyako. Kuna watu mko hapa mmetekwa.
Because this person took your captivity. You have been captive.
Imetekwa mali yako, imetekwa fedha yako, imetekwa ndoa yako, imetekwa elimu yako, wametekwa watoto wako.
Your properties are taken captive. Your marriage is captive. Your children are taken captive.
Alafu wamemaliza kuwateka, wamechukua ile Isaya 42:21 wakawaweka kwenye marindo, wakawatia gerezani.
After being taken captive, they have taken Isaiah chapter number 21. They are guarding you.
Na ni vitu ni vya kwako, wameiba kwako, wamechukua.
These are things are yours.
Kama nilivyokupa mfano wa pasta pale, nikachukua vitu, lakini bado pamoja na kwamba mmeniibia, lakini bado mnanizuia.
They belong to you, but are taken captive. Even after being robbed, now you're still stopping me.
Yaani kama ulisikia yule kaka yupo anasema aligombania shamba lake, watu wamelisha ng'ombe mashamba yake na nini, akaenda kupambana kwamba kwa nini mmelisha ng'ombe zenu mazao yangu.
A certain woman was battling to save his farm. After people brought in his farm cattle, and now he was also attacked, though he had his property.
Bado wale waliolisha ng'ombe bado wakampiga. Yaani unaenda kudai haki, alafu ulikoenda kudai haki unapigwa huko huko.
You are trying to fight for your right, but you're still fought.
Sasa fikiria, anasema huyu ameteka elimu, ameteka vitu vyako, ameteka mali, ndoa, watoto.
Now this person is taken captive of your education, your things, your belongings, all your possession, your wedding, your children, your marriage, your children.
Watoto wengine ni wavuta bangi, walevi kupitiliza, hawataki shule, nini, yani wametekwa.
They are already, your children are alcoholic.
Alafu wamemaliza kuteka, wamepazingira walikowateka.
Their education, after taking captive your properties, they are surrounding it.
Wengine zimetekwa ndoa, nyota.
Your marriage has been taken captive, your star.
Unashangaa kabisa, unamjua anayenitesa ni ndugu yangu na duka lake liko pale Kariakoo.
You know it's your relative who is troubling you, and you know where his shop is.
Na kila ukilala unaota kabisa uko dukani kwake unauza, lakini wewe huna hela ya kula.
Every time you sleep, you have a dream. You are in his shop selling.
Ukienda kumuomba hata hela ya karo za watoto anakutukana, na wakati wewe ukilala unaota unauza dukani kwake.
You are working for that person. Now you go ask for help, they refuse, but you are working for him in your dream.
Kukuteka amekuteka na kunyanyasa na kunyanyasa.
They've taken you captive, and they are torturing you.
Sasa watu wa hivyo anasema ni wenye nguvu na wamejivisha silaha.
People like that, they need someone with, they have power.
Wana silaha.
They are equipped with weapons.
Wengine wana silaha za kimamlaka, silaha za vyeo,
Weapons with authority. Authority.
lakini wamesahau.
But they have forgotten.
Yesu akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, naye amenitia mafuta kuwahubiria habari njema,
Jesus said, the Spirit of the Lord is upon me, and he has anointed me to preach the good news.
kuwahubiria maskini habari njema.
Preach to the poor the good news.
Maskini maana yake ni mtu ambaye hana uwezo wa kujitetea, hana uwezo wa kupata, kuna vitu vinamshinda.
A poor person is a person who can't defend themselves. They can't get what they want.
Maskini, ukisikia mtu maskini maana yake kula kwake ni shida, kuishi ni shida.
If you hear a person is poor, it's because they can't feed themselves.
Kwa maskini unaweza kuwa maskini wa kitu chochote, sio tu maskini wa fedha.
You can be poor of anything.
Kuna watu wengine ni maskini wa maarifa, maskini wa mambo kadha wa kadha.
You can be poor in any way, even in knowledge.
Yesu alikuja kwa wewe ambaye umeshindwa jambo fulani kwenye maisha yako.
Jesus came to you who can't do anything in your life.
Yeye ndo amekuja kukupa habari njema.
You are poor.
Na leo habari njema aliyoileta hapa ni kwamba chochote kilicholindwa kwenye mikono ya adui, yupo mwenye nguvu kuliko yeye
Now good news has come to you that anything that has been taken captive, there is someone who is more superior,
Yes.
aliyekilinda,
Amen.
who can be superior to you,
alafu atakuja kukiteka.
Yes.
Kwanza mwenye nguvu atapigwa,
and he will take you and break your caption.
Yes.
atanyang'anywa silaha na atagawanywa, mateka yake yatagawanywa.
He will break you from the captivity. And he will take back what you have been taken captive.
Maana inawezekana hajakuibia wewe tu.
Because he's not stolen only to you.
Anaiba kule, anaiba kule. Sasa mateka yake yanagawanywa.
The evil one is stealing from everyone. Now, what is taken captive is taken away from him.
Leo kuna watu Mungu anaenda kuingia kwenye nyumba ambayo waliteka vitu vyako, alafu anawapiga wenye nguvu waliojilinda na silaha, alafu mali zako zilizokuwa mateka kwao zinagawanywa na haki yako inakuja kwenye mikono yako.
Today, there are people. God is going to get in the house, in your houses, and is going to defeat those who are superior. And all your possessions that were taken captive, they are going to be divided. You are going to get what is yours.
Yeah, I receive.
Nasema mali zako zinagawanywa na haki yako inakuja kwenye mikono yako.
Your possessions are going to be taken back and you are going to get what is yours.
Yes.
Mateka ya yule aliyekuteka yanagawanywa na haki yako itahakikishwa imefika mikononi mwako
Captivity of the one who take you captive. You are going to get
I
kwa jina la Yesu.
what belongs to you. You are right.
receive.
Sema nachukua haki yangu.
Say, I'm taking what is mine.
Nachukua haki yangu.
Sema nachukua haki yangu.
Nachukua haki yangu.
I'm taking what is mine, what belongs to me.
Sema nachukua haki yangu.
I'm taking what is rightfully mine.
Nachukua haki yangu.
Uko tayari kuchukua haki yako?
Are you ready to take what is rightfully yours?
Yes, time is limited. Thank you.
Muda unatosha.
God bless you. It is finished. I'm finished. I'm not finished. I'm postponed.
Ni mwendelezo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Hebu punga mikono yako kabisa.
Hallelujah. Can wave your hands at the air.
Punga mikono yako.
Can wave your hands.
Kuna mtu umezuiliwa hapa.
Is there someone who has been hindered?
Kuna mtu, kuna kitu kimezuiliwa.
Is there something that has been hindered?
Kuna mtu vitu vyako viko mateka.
Are your things in captivity?
Wangapi unatamani vikombolewe vilivyoko mateka?
How many you desire things to be delivered that are in captivity?
Wangapi unatamani yani vikombolewe umekaa ndo wanakaa kabisa.
How many desire? They are sick.
Wangapi kwanza walishafurahia.
How many desire?
Yaani kuna watu ulimwengu wa roho ulishafurahia kukutesa.
There is a spirit. They are rejoicing in torturing you.
Sasa unajiuliza tunamwachaje?
How can you let this person go?
Tukiondoka hapa tunaenda wapi?
When we leave, where are we going to?
Tukiacha kutumia nyota yake tutafilisika.
We stop using star, we'll be bankrupt.
Nataka nikwambie, walikuja kwa njia moja, kwa njia saba leo tunawasambaratisha.
I want to tell you, they came in one way, but in 7 ways they scatter.
Yes.
Nasema hivi, waliingia kwako kwa njia moja, kwa njia saba leo lazima waondoke.
I'm saying this. They entered in your place in one way, 7 ways they
Fire.
Nasema lazima waondoke.
must leave
Fire.
Mahali popote pale ambapo kuna adui alizuia baraka zako, wale adui king'ang'anizi, inawezekana wengine tulishawasambaratisha, lakini kuna wale pepo ving'ang'anizi.
any place that there's enemy who hindered your blessings, those persistent enemies, it might be you have scattered them, but those demons who are persistent, any place, you persistent demon, doesn't matter what you owe that person.
Mahali popote pale, wewe pepo king'ang'anizi, haijalishi unamdai nini, unadai damu, unadai chochote, ipo damu ya Yesu na yupo mkuu kuliko wewe anaitwa Yesu Kristo.
Do you owe blood? Do you owe anything? There is blood of Jesus. And there is chief than you, that is Jesus Christ.
Wewe pepo king'ang'anizi, mahali popote ulipo, ninakuamuru sasa kwa jina la Yesu, toka nje, toka nje, toka nje.
You persistent demon, any place you are, I command you in the name of Jesus Christ, out, out, out.
Yeyote aliyekung'ang'ania mahali popote, roho yoyote ambayo imeng'ang'ania chochote, roho yoyote ile, nimekwambia kuna roho ambazo ni ving'ang'anizi, ambazo ni ving'ang'anizi.
Anyone has been persistent in any area of your life, any evil spirit that is being persistent, any evil spirit. I told you there are spirits that are persistent, that are persistent.
Popote pale ambapo umeng'ang'aniwa, unashangaa kila ukianza chochote kinaharibika.
Anywhere that they are striving. When you want to start anything, they spoiled.
Ukianza tu chochote kinadondoka.
When you start anything, it falls down.
Ukiomba tu unaona kama kuna upenyo unakaribia, vitu hata havitokei, hakuna kinachobadilika.
When you pray and see there is a breakthrough that is nearer, these are not approaching. Nothing changes today.
Leo au pepo ving'ang'anizi, hapo uliposimama hapo hapo utashangaa kuna nguvu inaingia hapo, kuna nguvu inaingia hapo, kuna nguvu inaingia hapo.
Those demons that are persistent, wherever you are standing, you'll be surprised. There's power coming to you. There's power entering there. There's power entering there.
Msaidie huyo ndugu hapo, msaidie huyo ndugu, sio mfunike, msaidie.
Can you help that brother? Help that brother.
Watendakazi wa kiume sharp. Nasema hivi,
I'm saying this.
kama kuna mahali popote pale hivi napoongea, connect in the spirit.
If there's any place, anywhere, as I talk, ungana na mimi katika roho.
Kama kuna mahali
If there's any place, anywhere,
popote, kila ukijaribu kuanzisha chochote kinazuiliwa, ukijaribu kufanya chochote kinazuiliwa.
anytime you try to start anything and it's hindered, you start trying to do anything, it's hindered.
Ninaruhusu nguvu hapo, ninaruhusu nguvu ya Mungu hapo, ninaruhusu nguvu ya Mungu hapo, hapo hapo uliposimama.
I allow the power. I allow the power of God. I allow God's power. Where you are standing, I command fire.
Ninaamuru moto, ninaamuru nguvu ya Mungu hapo, ipite hapo, ipite hapo, ipite hapo, ipite hapo.
I command the power of God to pass through, to pass through, to pass through, to pass there.
Yes, wewe ambaye umekuwa askari wa maisha yao,
You have been soldiers against their lives.
unayezuia, unayezuia, uliyezuia kwa muda mrefu, mahali popote ulipo, jisalimishe haraka, jisalimishe haraka, jisalimishe haraka.
You are hindering them. You are hindering them. You have hindered for a long time. Wherever you are, submit now. Submit now. Submit now.
Fire!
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 Wewe, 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 wewe,
You, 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 you.
Ulipewa kulinda, ulipewa kumlinda wewe, ulipewa kumlinda wewe, wewe uliyepewa kazi ya ulinzi kulinda asifanikiwe, Kulinda asiolewe.
You have been kept to watch. Your work is to watch that person. Your work is to watch after that person. You are given that work to be a guard, to Guard them not to get married.
Haraka!
Right now.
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 Ulipewa kulinda eh?
You have given that job
Si ulipewa na mkuu wako kulinda.
by your chief to guard.
Leo yupo mkuu na mimi amenituma.
Today, I'm a chief and I be said, the chief has sent me, who is greater than you,
Amenituma leo mkubwa kuliko wewe, kuwatoa askari wako wote uliowaweka walinde mahali popote ulipolekewa ulinzi na nguvu za giza, au walinzi wa kipepo, au walinzi wa kipepo, ninaamuru moto, naamuru nguvu iwaangushe, nguvu iwaangushe.
to remove all your soldiers that you have kept to guard them anywhere where you have been kept watch by the power of darkness. Those spiritual demons, those demon guards, I command fire. I command the power of God to fall them down, to bring them down.
Yes. Kuna mtu hapo kuna nguvu inaingia.
There's power entering.
Yes. Kuna watu kila ukitaka kufanya chochote, ukitaka tu kufanya chochote, lazima kiharibike, lazima uzuiliwe.
There are people when they try to do anything, when you just want to do anything, it must spoil. It must be hindered.
Nataka nikwambie hapo ulipo, hapo hapo
I want to tell you, where you are,
ninaruhusu nguvu itapita kwenye utosi, wengine kwenye mikono mlioibiwa nyota zenu, wengine mliochukuliwa nyayo za miguu, wengine mlichukuliwa nguo za ndani.
I allow power to pass from your head, others his hands, your stars have been stolen. Your feet have been stolen. Others is your inner wears.
Ninaruhusu moto hapo ulipo.
I release fire wherever you are.
Ile nguvu iliyowapiga wale walinzi waliolinda kaburi la Yesu wakawa kama wafu.
That power that struck the guards that were guarding Jesus' grave, and they became like dead people.
Kuna walinzi waliwekwa kulinda Yesu asifufuke, lakini nguvu ya Mungu iliposhuka walipigwa wakawa kama wafu.
There are guards who are kept to guard Jesus not to resurrect. But when the power of God descended, they were struck and they became like dead people.
Nataka nikwambie saa hii naona hiyo nguvu inakuja hapo.
I'll tell you right now, I can see that power coming.
Naona hiyo nguvu inakuja hapo.
That power is coming.
Naona hiyo nguvu inapigwa hapo.
That power is flowing.
Inawadondosha.
It's falling down. Fire!
Come out!
Out!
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 Yes. Wherever you are.
Popote ulipo.
Wherever you are.
Popote ulipo.
Wherever you are.
Popote ulipo.
I command the supernatural power.
Na kuamuru nguvu isiyokuwa ya kawaida.
I command the supernatural power.
Nguvu iliyo kubwa zaidi.
Right now.
Sasa hivi.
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 Shakarapasete. Repasatayando. Yes. Yes. Yadalalo sata. Nakwambia hivi, wakati Yesu yuko kaburini,
I'm telling you this. When Jesus was in the grave,
mkuu wa askari aliwaambia ongeza askari, Yesu asije akatoka.
the chief of the soldiers, he told them, add more soldiers, that Jesus may not sneak.
Wakawekwa askari kwenye lango la kaburi la Yesu ili Yesu asitoke.
They kept soldiers at the door of Jesus' grave, that Jesus may not escape.
Lakini siku ya kutoka ilipofika, ilishuka nguvu kutoka mbinguni.
But the time of coming out, when it reached, God's power descended from heaven.
Wale askari wakapigwa, wakawa kama wafu, na Yesu akatoka.
But those soldiers, they were struck. They became like dead people. And Jesus came out.
Ninatangaza kwenye ulimwengu wa roho saa hii, nguvu ya wewe kutoka ni sasa, ni mwezi huu.
I announce in the realm of the spirit right now, the power of you coming out is now. It's this month.
Kila waliopewa kazi ya kukulinda, ninaamuru supernatural power,
Those people have been given work to guard you. I command that supernatural power.
supernatural power ishuke kutoka mbinguni, ishuke kutoka mbinguni, ije hapo, ije hapo, ije hapo, ije hapo, ije hapo, ije hapo.
Nguvu iliyo kubwa zaidi to descend from heaven. To descend from heaven. To come there. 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 To come there.
Shatalarusa lakaichapieli rakaichapieri rakaichapieli rapo shata rapo shata rapo shata. Yeyote aliyezuia baraka zako, hiyo mikono iliyoibiwa, mikono iliyoibiwa isiweze kufanya chochote.
Anyone is blocking your blessing. Those hands that have been stolen. Hands that have been stolen. Not to do anything.
Mikono iliyoibiwa, hiyo mikono ifunguke haraka.
Stolen hands. Those hands be delivered now.
Inua mikono yako, hiyo mikono ifunguke haraka.
Be delivered now.
Yeyote ambaye mikono imeibiwa na kutekwa, hiyo mikono ifunguke.
Anyone whose hands has been stolen and been captured, Let me deliver.
Funguka.
Be delivered.
Funguka.
Be open.
Kabash. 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 Shatataba. Kabash. Shatatata. Kabash. Shatatata. Kabash. Shatataba. Kabash. Kabash.
Out.
Yes. Yatale sata. Yatale sata. Yetekesetea. Lema sata. Shata. Mahali popote.
Any place.
Kuna mtu bado hujatolewa.
This person is not yet been delivered. There's person on that side.
Kuna nguvu inaingia hapo.
There's power entering there.
Kuna nguvu inaingia hapo.
There's power entering there.
Hapo katikati hapo.
That middle, the middle, the middle.
Hapo. Hapo. Kuna nguvu inaingia hapo.
There's power coming there.
Chia!
Release them.
Chia!
Release them.
Chia!
Release them.
Chia!
Release them.
Yes. Wewe ambaye ulilinda.
You have been the guard.
Kara! Wewe ambaye ulilinda.
You have been the guard.
Ulipewa kulinda baraka zao.
The job to guard their blessing.
Ulipewa kulinda baraka zao.
Your job is to guard their blessings.
Wale askari walipewa kulinda kaburi la Yesu asifunguke.
These soldiers were given job to guard Jesus that Jesus may not resurrect.
Yesu asifufuke. Kuna watu wamepewa kulinda ili usifunguliwe.
There are people have been given work to watch that may not be delivered.
Wanasema huyu akifunguliwa atakuwa mtu wa hatari.
They say this person is delivered, will be a person today.
Leo kila aliyepewa kukulinda usifunguliwe, ninashusha radi.
Every person will be given work to guard you not be delivered. I descend lightning.
Ninashusha radi.
I send lightning.
Ninashusha nguvu.
I send power.
Ninashusha nguvu.
I send power.
I say power.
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 Sikiliza. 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 Ulimwengu wa roho ni siri.
The realm of spirit is a secret.
Ulimwengu wa roho ni siri.
The realm of spirit is a secret.
Ulimwengu wa roho ni siri.
The realm of spirit is a secret.
Siri yoyote ile.
Any secret.
Huku.
Here.
Siri yoyote ile.
Any secret.
Mahali popote ambapo kuna siri ambayo inatesa maisha yako.
Anywhere. Where there is secret that is torturing your life.
Siri yoyote.
Any secret.
Nafichua hiyo siri.
I expose it.
Nafichua hiyo siri.
I expose it.
Nafichua hiyo siri.
I expose it.
Siri yoyote iliyofunga maisha yako.
Any secret that has bound your life.
Fichuka. Fichuka.
Be exposed.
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 Siri yoyote.
Any secret.
Nimekwambia kwenye ulimwengu wa roho kuna siri.
I tell you, the realm of the spirit, there's a secret.
Kuna siri.
There's a secret.
Kuna watu vifungo vyenu ni siri.
There are people, your bondage is secretive.
Kuna watu askari wengine hawajavaa uniform, ni askari wa siri.
Your God, they don't have the spiritual, their secret God.
Askari wa siri. Askari wa siri.
Their secret God.
Sasa nasemaje?
I'm saying this.
Askari yeyote wa siri aliyetumwa kwa siri kushughulika na maisha yako, ninamfichua sasa.
And secret soldier who has been sent in secret to deal with your life. I expose you now.
Ninamfichua.
I expose you now.
Fichua.
Be exposed.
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 Yes. Askari yeyote wa siri
And secret soldier who has bound your life, Any secretive soldier
aliyefunga maisha yako, Askari yeyote wa siri ambaye amepanda vitu kwenye maisha yako, wengine mmepandiwa magonjwa, mmepandiwa ukansa, mmepandiwa HIV, mmepandiwa sukari, mmepandiwa pressure.
who has planted things in your life, they have planted sickness, they have planted cancer, they have planted HIV, they have planted diabetes, they have planted pressure.
Leo, leo, chochote kilichopandwa na kiamuru kitoke, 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 kitoke.
Today, today, anything that has been planted, come out, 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 out.
Yes, nimekwambia ulimwengu wa roho ni siri.
The realm of spirit is a secret.
Kuna watu mmefungwa kwa siri.
There are people who have been bound in secret.
Askari hawajavaa jezi, hawawezi kutambulika kwa macho ya kawaida.
The soldiers, they don't have the uniform. They can't be recognized in fresh eyes.
Kuna wengine mmepandiwa magonjwa ya siri, unahangaika unafikiri ni kawaida, kumbe kuna siri.
Others have planted sickness in secret. You are wondering, thinking it's normal. But there's a secret.
Leo siri yoyote na mahali popote ilipofichwa hiyo siri, ninaiamuru hiyo siri ifichuke.
Today, any secret, whatever it is, where they have hidden it, I command that secret to be exposed.
Siri yoyote inayochelewesha mafanikio yako, inayochelewesha mafanikio yako, inayochelewesha mafanikio yako, hiyo siri, hiyo siri naifichua, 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 naifichua.
Any secret that's delaying your blessing, it's delaying your blessing, it's delaying your blessing. That secret, that secret, I expose it. I expose it. I expose it. I expose it.
Umeona huyo dada anavua mapete si? Nimekwambia hivi, kuna watu
I've told you there are people,
ungeonyeshwa aliyehusika kukufunga usingeamini.
if you see the subject to your bondage, you can't believe.
Ungeonyesha aliyehusika kuharibu ndoa yako usingeamini.
If you see the person who has been caused to destroy your marriage, you won't believe.
Ungeonyesha anayehusika ili wewe usifanikiwe au uchelewe kufanikiwa usingeamini, kwa sababu wahusika wengine ni wahusika wa siri, ni askari wasiovaa uniform, ni watesi wasiokuwa na uniform.
If they show you this is a person making you not to prosper or to be delayed in your prosperity, you won't believe. Because there's other subjects, they are secretive. They are guards that they don't dress up their uniform. They are persecutors, they don't have uniform.
Sasa ni hivi, Yesu alisemaje?
That's something this. Jesus said, everyone is hidden will be praised.
Yoyote ya sirini yatahubiriwa, yoyote yaliyofichwa yatafunuliwa.
Whatever has been hidden will be exposed.
Mahali popote pale ambapo adui, haijalishi ni nani, haijalishi ni nani, haijalishi yuko wapi, mradi anahusika tu, mradi anahusika kuharibu maisha yako ama kuchelewesha baraka zako, huyo wa siri leo tunamfichua, tunamfichua, fichua, fichua, fichua.
Anywhere that the enemy, it doesn't matter the person, it doesn't matter the person, it doesn't matter the person is, those the source is concerned to destroy your life or to delay your blessing. That's God. He exposed. He exposed. He exposed. He exposed. He exposed.
Shatabu shata. Yes, today the deliverance day.
Siku ya kufunguliwa leo.
Today is your day.
Leo ni siku yako.
Yeyote wa siri, yeyote wa siri anayehusika kukuzuia ama kukuchelewesha, kuchelewesha baraka zako, kuchelewesha kazi yako, kuchelewesha cheo chako, kuchelewesha huduma yako, kuchelewesha huduma yako, kuchelewesha kazi yako, kuchelewesha ujenzi wako.
Any secretive person, any secretive person is subject to block you or to delay you, to delay your blessings, to delay your work, to delay your title, to delay your ministry, to delay your ministry, to delay your job, to delay your building.
Yeyote anayehusika mahali popote, haijalishi ni nani, leo ninaamuru moto, ninaamuru nguvu, ninaamuru nguvu, nguvu kutoka mbinguni ikashughulike naye, ishughulike naye, ishughulike naye, ishughulike naye, ishughulike naye, ishughulike naye, ishughulike naye.
Anyone who is the subject, wherever you are, it doesn't matter who you are. I command fire. I command power. I command power from heaven to deal with that person, to deal with them, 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 to deal with them.
Yes, yes, yes. Laiti ungejua,
If you could know,
laiti ungejua,
I wish you could know.
laiti ungefunuliwa wewe,
If you could have been revealed,
laiti ungefunuliwa wewe,
if it could have been revealed to you, subject to your problem,
muhusika wa matatizo yako, muhusika anayekufanya hapo ulipo usitoke, muhusika anayekufanya usitoke hapo ulipo, anayehusika usitoke hapo ulipo.
the subject who is making you to be stagnant, subject who is making you to move wherever you are, who is concerned not to move.
Laiti ungefunuliwa, laiti ungeona hii siri, laiti ungejua leo, huwezi amini nina, huwezi amini kama ndo huyo, huwezi amini kama ndo huyo.
If they could reveal to you, if they could have seen this secret, if you could have known today, you can't be the person. You can't be where this person. You can't be where this today, today, today.
Leo, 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 nguvu kutoka mbinguni, ninashusha nguvu, ile nguvu isiyoshindwa, Nguvu yenye mamlaka kuliko zote.
Power from heaven. I descend power. That Power that cannot be defeated. That has authority over all other powers.
Nguvu yenye mamlaka kuliko zote.
That is authoritative over other powers.
Ninaishusha hapa.
I descend it. Fire! Power! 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 Out!
Yes. Yes, sir. Yes. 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 Pray, pray. Yes. Laiti ungejua anayezuia, anayezuia mtoto wako asiolewe, asizae, asiokoke, asiwe mtu wa Mungu, ungejua wewe.
If you could know the one who is blocking your child, not to be married, not to give birth, not to be born again, not to be God person. If you could know,
Hiyo nguvu iliyozuia leo tunaisambaratisha.
we scatter it.
Leo tunaisambaratisha hiyo mamlaka, mamlaka zao, mamlaka zao, mamlaka zao, mamlaka zao.
We scatter it. That authority, the authority, the authority, the authority, the authority.
Naziangusha mamlaka zao, naziangusha mamlaka zao, naziangusha mamlaka zao kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
I throw them down. I throw them down. I tear them down. The name of Jesus. The name of Jesus.
Mamlaka zao ziko chini.
The authority. They are down.
Yes, pray.
Those spiritual guards, those spiritual guards in your life, those spiritual guards in your life, in the name of Jesus, wherever they are located, we descend fire of the Holy Ghost.
Elezea watu waombe.
We descend the power of God to demolish every spiritual soldier from the kingdom of darkness in any area of your life. Right now, we command fire, we command power of the God to descend now, wherever they are located in your life, in your marriage, in your career. Right now, we descend the power of God to consume them, the power of God to demolish them, the power of God to bring them down. Those spiritual guards from the kingdom of darkness, from the witchcraft, from the diviners, right now, we arrest you. We arrest your power, your authority in the name of Jesus. You have no authority over our lives, over their career, over their marriage, over their children. In the name of Jesus, we bring you down. We bring you down. We demolish you. We destroy you. We break you down in the name of Jesus. Let them go in the name of Jesus. Wherever you are located in your life, right now, we command fire. We command fire to consume you, to defend you. We command fire of the Holy Ghost to consume you right now in the name of Jesus. You have no authority. You have no power. Let them go. Let them go. Let them go. Let their marriages go. Let their career go. Let everything go. Let their children go. In the name of Jesus. By the blood of Jesus.
Yes. Wherever you are, pray it. Pray. Connect, connect. Connect the power of Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost.
Fire.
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 Yes. Yes. Elezea watu waombe. Elezea viewers waombe. Wherever you are.
Viewers, wherever you are, you can connect to the God's power in this place. Any spiritual God in your life from the kingdom of darkness that has been making your life to be in bondage, that has been delaying your blessing right now, Break those soldiers, consume them with the power of God. We command the power of God from above to descend on every spiritual guard who has been tormenting your life, who has been monitoring your blessing, has been breaking down your marriage. Right now, in that country you are, things are stuck because there's a spiritual guard from the kingdom of darkness who has been monitoring your life. Right now, the power of God is coming to you. Wherever you are, that power of God is coming to you. It's locating you. It's locating you right now. We consume them, those spiritual guards, those soldiers, those spiritual soldiers from the kingdom of darkness. Right now, we arrest your power, we arrest your authority, we arrest your title in the name of Jesus. By the blood of Jesus, you have no authority over their lives, over their marriages, over their blessing. Right now, release them. Let them go. Let their marriage go. Let their job go. Let their career go. Let their children go. Right now, you spiritual guard from the kingdom of the enemy, from the witchcraft, from the diviners, right now, I arrest you. I arrest your power, your authority. Right now, you have no authority over their life. Release them. Let them go. Let their job go. Let their children go. Let their career go. In the name of Jesus, by the blood of Jesus, I command you, you spiritual guard from the kingdom of darkness, right now, fire of the Holy Ghost is coming to you right now from the cave, wherever you are hidden, wherever you are standing, from the stream of the Spirit, right now, we call upon the fire. We descend the fire of the Holy Ghost, of the Holy Ghost. Let them go, let them go, let them go, let them go, let my people go, let God's people go, in the name of Jesus, by the blood of Jesus.
Kwa jina la Yesu. Tunaachilia moto, tunaachilia moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila nguvu iliyofunga maisha yetu ikaachilie, ikaachilie, ikaachilie kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana, kwa jina la Yesu. Kila vifungo, kila chochote kilichofunga maisha yetu kwenye vyanzo vya mateso, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus Christ. Yes. Inua mikono yako.
Lift up your hands.
Sema, ee Bwana Yesu,
Say, your Lord Jesus,
eneo lolote lile ambalo alisimama mzuizi, askari yeyote aliyekuwa amezuia, na yeyote yule
any place that the hinderer stood, any soldier who had hindered, and anyone
anayehusika
who is the subject to hinder my life today,
kuzuia maisha yangu, leo my past is over. Say my past is over.
uzamani wangu umepita.
Sema leo niko huru.
Say today, I am free.
Hakuna yeyote atakayenizuia tena mahala popote pale.
No one will hinder me again. Anywhere.
Njia yangu iko wazi.
My way is open.
Njia yangu iko wazi kwa jina la Yesu Kristo.
My way is open. In the name of Jesus Christ.
Njia yangu iko wazi.
My way is wide open.
Say I'm free.
Sema niko huru.
Say I'm free.
Niko huru.
Say I'm free.
Niko huru.
Put your hands together for Jesus.
Pigia Yesu makofi.
Punga mikono yako. Say I'm free.
Say I'm free.
Say I'm free.
Niko huru.
Wave your hands. Wave your hands. Say I'm free.
Niko huru.
Say I'm free. Say I'm free. I receive freedom.
Napokea uhuru.
Say I receive freedom.
Napokea uhuru.
I receive my freedom.
Napokea uhuru wangu.
I pronounce freedom in your life.
Natangaza uhuru katika maisha yako.
I pronounce freedom in your life.
Natangaza uhuru katika maisha yako.
I speak freedom.
Napokea uhuru.
Freedom.
Uhuru.
Freedom.
Uhuru.
Freedom. Freedom.
Uhuru.
Any area in your life, I pronounce freedom.
Eneo lote la maisha yako natangaza uhuru.
I say freedom.
Natangaza uhuru.
I say freedom.
Natangaza uhuru.
I say freedom.
Natangaza uhuru.
God, you are going to make a way there is no way.
Mungu anaenda kutengeneza njia pasipokuwa na njia.
Jesus is going to make a way there is no way.
Yesu anaenda kutengeneza njia pasipokuwa na njia.
I say, God, you are going to make a way there is no way.
Mungu anaenda kutengeneza njia pasipokuwa na njia.
You are going to make a way there is no way.
Anaenda kutengeneza njia pasipokuwa na njia.
He's going to make a way there is no way.
Anaenda kutengeneza njia pasipokuwa na njia.
Yes. Kumbuka wana wa Israeli, kulikuwa hamna njia ya kupita, kwa sababu mbele yao kulikuwa na bahari ya Shamu.
Remember the children of Israel. God made a way for them to pass. Ahead there was a Red Sea.
Kulikuwa na bahari ya Shamu.
There was a Red Sea.
Lakini Mungu alifanya njia pasipokuwa na njia.
But God made a way when there was no way.
Na kwa kiongozi wao Musa
And through their leader Moses, he told them when there was no way, God is making a way.
aliwaambia pasipokuwa na njia, Mungu anafanya njia na mtapita, mtaendelea na maisha yenu.
And you move on with your life.
Na mimi kama kiongozi wa nyakati hizi za mwisho ninasimama kwenye miguu ya Musa.
And I, as a leader of the last days, I stand on the feet of Moses.
Mungu ni Mungu wa walio hai, sio Mungu waliokufa.
God is a God of the living and not the dead.
Mungu, Musa alishakufa.
Moses is dead already.
Mungu yupo hapa na nguvu zake ziko hapa.
God is here. And his power is here.
Anatumia kilicho hai kwa sababu yeye ni Mungu walio hai.
He is the one who is alive because the God of the living.
Ninasema hivi, mbele ambapo kumefungwa kama bahari ya Shamu, mimi naona njia pasipokuwa na njia.
I'm saying this. In front where there is no way, and there's a Red Sea. I'm seeing a way where there is no way.
Nasema naona njia pasipokuwa na njia.
I see a way where there is no way.
Natengeneza njia kwenye maisha yako pasipokuwa na njia.
I make a way in your life where there is no way.
I make a way there is no way.
Tengeneza njia pasipokuwa na njia.
I make a way there is no way.
Tengeneza njia pasipokuwa na njia.
I say I make a way there is no way.
Tengeneza njia pasipokuwa na njia.
I make a way there is no way.
Tengeneza njia pasipokuwa na njia.
Baraka zako zilizokuwa zimesimama na safari yako ya maisha na baraka iliyokuwa imesimama, leo safari yako inaendelea.
All the blessings that were stuck and your journey of life and blessing that has been stuck, today your journey is moving on.
Safari yako inaendelea.
Your journey is moving on.
Mafanikio yako yanaendelea.
Your blessings are moving on.
I pronounce breakthrough in your life.
Natangaza upenyo katika maisha yako.
I pronounce breakthrough.
Natangaza upenyo.
I speak breakthrough.
Natangaza upenyo.
I say receive breakthrough.
Nasema pokea upenyo.
Breakthrough.
Upenyo.
Breakthrough every part in your life.
Upenyo katika eneo lolote la maisha yako.
Breakthrough in your marriage.
Upenyo katika ndoa yako.
Breakthrough in your career.
Upenyo katika elimu yako.
Breakthrough in your business.
Upenyo katika biashara yako.
Breakthrough in your education. Breakthrough in your finances.
Upenyo katika fedha zako.
Breakthrough.
Upenyo.
Breakthrough.
Upenyo.
Breakthrough.
Upenyo.
Breakthrough.
Upenyo.
Breakthrough.
Upenyo.
In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Rejoice, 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 rejoice.
Furahi, furahi. Shangilie Bwana.
In Jesus' name. When Jesus sets you free, you are free indeed.
Yesu akiweka huru, uko huru kweli kweli.
I say, I see your freedom indeed.
Nasema naona uhuru wako kabisa.
I say you are free indeed.
Uko huru kabisa.
When Jesus say yes, nobody can say no.
Yesu akisema ndio, hakuna atakayesema hapana.
I hear the voice of Holy Spirit.
Nasikia sauti ya Roho Mtakatifu.
Jesus say yes in your life.
Yesu amesema ndio katika maisha yako.
Jesus is say yes in your life.
Yesu anasema ndio katika maisha yako.
And there is no any power, no any authority, no any kingdom can say no to your life.
Na hakuna nguvu yoyote, hakuna mamlaka yoyote, hakuna ufalme wowote ambao unaweza ukasema hapana katika maisha yako.
I say yes in Jesus' name.
Nasema ndio kwa jina la Yesu.
I say yes in the name of Jesus Christ.
Nasema ndio kwa jina la Yesu.
Receive your freedom.
Pokea uhuru wako.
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 This August, the month of prosperities.
Mwezi wa 8 ni mwezi wa mafanikio.
This August, the month of a new beginning.
Mwezi wa 8 ni mwezi wa new, mwanzo mpya.
I say receive a new beginning.
Nasema pokea mwanzo mpya.
I say receive a new beginning.
Pokea mwanzo mpya.
Receive new dawn.
Pokea mapambazuko mapya.
Receive a new dawn.
Pokea mapambazuko mapya.
Receive a new dawn.
Pokea mapambazuko mapya.
Receive a new dawn.
Pokea mapambazuko mapya.
In the mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Thank you.
Asante.
Thank you. God bless you. Thank you. In Jesus' name. Amen.
Kwa jina la Yesu.
Put your hands together for Jesus Christ.
Pigie Yesu makofi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Basi hapo ulipo chukua sadaka yako. Chukua sadaka yako haraka.
Can get your offering.
Yes, hii sadaka yako ya mwezi mpya.
Take your offering.
Offering for new month.
Hii sadaka yako ya mwezi mpya. Chukua sadaka yako. Chukua sadaka yako.
You can get your offering.
Yes, chukua sadaka yako. Kupitia sadaka hiyo Mungu akao.